Mimi niseme ninayo furaha kubwa kuweza kufika mahali hapa uwanjani katika mtaa huu wa kaka yangu ndugu yangu Mwamahunje. Si unarudi tena eh? Unarudi kwa kishindo eh? Haukuwaangusha eh? CCM oye! Naona yuko na pata yake hapo Mwamanda, nadhani wote watarudi kwa kishindo. CCM oye! Mheshimiwa Mwenyekiti, Katibu, niseme tu haikuwa rahisi kufanya ziara siku ya leo. Kiukweli siku ya leo kwangu ilikuwa ni ngumu, lakini naamini kwa mpango na makusudi ya Mungu nimeweza kufika, na ninafurahi kuwaona wananchi wote ambao mko mahali hapa. Ninaamini ni kwa mapenzi mema ya serikali yenu ya Chama cha Mapinduzi. CCM oye! Mimi kama mbunge tumekuwa na kazi kubwa sana ndani ya hii miaka ambayo imepita tangu mwaka 2020 mpaka leo ya kuhakikisha kwamba mji wetu wa Tunduma unapata maendeleo. Mungu jalia amepata mbunge pia ambaye naye ni mpambanaji, ambaye naye pia amesaidia sana kuchagiza maendeleo yaweze kuja katika mji wetu wa Tunduma. CCM oye! Uwanjani oye! Mimi niwaambie, ipo nguvu katika kuwa na viongozi wazuri wenye uwezo wa kuona, kutafakari na kutekeleza. Unaweza ukawa na kiongozi lakini asiwe na maono. Unaweza ukawa na kiongozi asiwe na uwezo wa kuwafikia watu, yani hana mahusiano. Unaweza ukawa na kiongozi ambaye hawezi kujenga hoja ya ushawishi ya kwa nini fedha zije kwake. Lakini mnapokuwa na viongozi ambao anaweza akaona changamoto iliyopo kwake kwa kushirikiana na wananchi wake, akawa na uwezo wa kuibeba ile hoja kwenda kuiwasilisha eneo husika, lakini akawa na uwezo wa kujenga hoja ndani ya kikao kwamba jambo hili ni muhimu kwa wananchi wangu, mpaka wenzio wamuunge mkono. Waheshimiwa madiwani viti maalum hapa wamesema wanayo kazi kubwa sana ya kuhakikisha wanaunga hoja za wenzao ambazo zitaleta maendeleo kwa mji wa Tunduma. Kwa ukija na hoja ambayo haina mashiko, hawakuungi mkono. Kwa hiyo hongera sana Mheshimiwa Diwani, kaka yangu Papa Kayombo, kwa kazi nzuri ambayo umekuwa mkiendelea kufanya. Hii ni kwa sababu umekuwa na uwezo mzuri wa kujenga hoja kwenye kikao, na ndio maana wenzio wanakuunga mkono, na ndio maana maendeleo yanakuja katika eneo hili la Uwanjani. CCM oye! CCM oye! Na mimi kabla sijasahau niseme tu, iona ni barabara ngumu kidogo, lakini naamini kwa serikali ya Dr. Samia hawatashindwa kuitengeneza. Hawatashindwa kuitengeneza. Tulichokuwa tunapambana ni tupate fedha za kutoka Sogea Transformer kwanza, maana ile ndio ilikuwa hela nyingi, bilioni 1.5. CCM oye! Dr. Samia oye! Lakini pia niendelee kutumia nafasi hii kumshukuru Dr. Samia. Jamani, kupata mradi wa maji pia haikuwa rahisi. Yaani mtu anapoona maji yamefika anaweza akaona kwamba ilikuwa ni rahisi rahisi. Sio kweli. Kuna watu ambao hawakuweza kulala kufanya robbing. Nikisema robbing unatakiwa uelewe ni kwamba uwe na mbinu mbadala za kuhakikisha unatengeneza mazingira hayo maji yafanye nini? Yaje. Kwa hiyo hii pia Papa Mheshimiwa Kayombo nikupongeze sana kwa kuweza kufanya robbing vizuri kwa wenzio madiwani mpaka wakaruhusu huu mradi uweze kuja huku. Kwa hiyo miradi haiji hivi hivi, inakuja katika hali ya nini? Ya ushindani. Mheshimiwa Kayombo oye! Kayombo oye! Kwa hiyo mimi niseme kuwa na kiongozi mwenye ushawishi ndani ya baraza ni kitu kizuri sana. Mna diwani ambaye ana ushawishi kwenye baraza, akizungumza na wenzie wanakuwa na nafasi nzuri ya kumsikiliza. Kwa hilo pia niwapongeze wananchi kwamba hamkukosea kuwa na kiongozi makini ambaye yeye anawawakilisha vizuri katika baraza lenu. Uwanjani oye! Lakini pia kama angekuwa si kiongozi mzuri, angekuwa anaipotosha hata WDC yake. Amekuwa akifanya kazi kwa ushirikiano na ODC yake, kwa ndio maana hata wenye viti wake wanajidai watarudi kwa kishindo kwa sababu ya mahusiano mazuri ambayo walikuwa nayo kwenye ODC yao. Kwa hilo pia Nimpongeze Mheshimiwa diwani pamoja na mtendaji wake kwa uongozi mzuri kwa wenyeviti wa mitaa na watendaji wa mitaa ambao wamekuwa nao wakati wote.